Asante sana. Wacha tuite kijana anaitwa Japheth, Mheshimiwa Treasurer wa chama ya UDA. Hebu tuseme UDA na nguvu. Harambee! Harambee! Hebu tuseme UDA na nguvu. Harambee! Huyo aongee. Hebu wekeni mkono ya UDA hapa aongee na nyinyi.
Wamama wa Lafey hamjambo? Lafey oye! Lafey oye! Na Lafey mmekuja kweli. Kuna mtu mmeacha nyumbani kweli? Kuna mtu mmeacha nyumbani kweli? Mmekuja kuona nani? Sisi. Kwanza watu wa Lafey, mimi nataka kuwashukuru kwa sababu ya kuchagua huyu kijana anaitwa Moha. Huyu Moha ni kijana mzuri na ni kijana anawapenda sana watu wa Lafey. Huyu Moha huyu tumetembea na yeye, amekuja mpaka Kisii, na ndio kwa maana leo pia sisi tumesema lazima tukuje hapa Lafey tuchangie wamama wa Lafey pia wao wasaidike. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Na ndio kwa maana sisi tumesema lazima tukuje tuchangie wamama wa Lafey, kwa sababu huyu Moha ametembea Kenya mzima akichangia wamama wengine. Ya pili, watu wa Lafey, huyu Moha tumetembea na yeye, lakini leo mimi nataka kushtaki yeye hapa. Huyu Moha anasumbua watu huko Nairobi. Tunataka turudishe yeye hapa nyumbani. Huko Nairobi anasumbua rais, yeye anataka barabara zote zikuje hapa Lafey. Huyu Moha anasumbua rais, anataka stima yote ikuje hapa Lafey. Huyu Moha anasumbua rais, anataka kila kitu ikuje hapa Lafey. Si turudishe yeye hapa nyumbani? Turudishe yeye nyumbani. Aendelee kukaa Nairobi, asumbue rais, alete stima, alete barabara, alete maji, kila kitu, mpaka pesa. Wewe wacheni nyinyi ndio mnamsumbua sisi. Kwa hivyo nyinyi ndio mnatuma yeye asumbue sisi huko Nairobi. Mtapatia yeye tamu ya pili. Nionyeshe tamu ya Moha ya pili, tamu ya pili, tamu ya pili, tamu ya pili. Na mama huyu Mulheri mtapatia yeye tamu ya pili. Mtapatia yeye ya pili. Nionyeshe yake ya pili namna hii, yake ya pili namna hii. Sisi tumekuja hapa tusaidiane na nyinyi, na mimi nimefurahia kwa sababu nimeona chama yangu mimi kama treasurer ya UDA hapa. Sisi tunataka kuwahakikishia ya kwamba Kenya hii lazima kutakuwa na uhaki, na hiyo ndio sababu William Ruto anapigwa vita, kwa sababu amesema vile Wakenya wengine wanapata kitambulisho ndivyo watu wa Mandera watapata kitambulisho. Vile Wakenya wengine wanapata barabara ndivyo watu wa Lafey watapata barabara. Vile Wakenya wengine wanapata soko ndivyo Wakenya hapa Lafey watapata soko. Vile Wakenya wengine wanapata maji ndivyo watu wa Lafey watapata maji. Vile Wakenya wengine wanaandikiwa watu ndivyo watu wa Lafey wataandikwa. Vile Wakenya wengine wanapewa pesa ya biashara ndivyo wamama wa Lafey watapewa pesa ya biashara. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Hawa watu wanapiga William Ruto vita ni kwa sababu William amesema Kenya hii kila mahali lazima tuwe na usawa. Tuendelee na William Ruto, aendelee kuleta maendeleo, aendelee kuleta usawa, na tuambie yule jamaa mwingine ambaye anasema ati jamii ya Kisomali hapa ni Al-Shabaab, tunataka kumwambia awache kuwadharau, awache kuwadharau. Nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wengine, lazima mpate vitambulisho kama Wakenya wengine. Hiyo ni sawa, si sawa? Hiyo ni sawa, si sawa? Kwa hivyo tuendelee na William Ruto, tutapatia yeye tamu ya pili. Nionyeshe William Ruto two term, William Ruto two term, William Ruto two term. Kwa sababu huyu ni ndugu yangu, mimi nataka kumpatia 200,000.
Asante sana. Wacha tuite seneta wa Wajir, mzee.